Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, wapenda kutoa mukhtasar kidogo kuhusiana na masiku ambayo yako mbele yetu, hususan masiku ya Dhulhijja, yani masiku 10 ya Dhulhijja ambayo yamezungumzwa katika Qur'ani na Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoanza kuapa kwa kusema walfajr wa layalin ashr. Inasemekana kwamba masiku haya ndiyo masiku ambayo ni bora zaidi katika mwaka, na ndani mwa masiku hayo kuna tukio la Eid al-Adha ama Eid al-Hajj ambayo ndani mwake ni sunna watu kuchinja kama ilivyokuwa ni sunna katika Uislamu. Na suala hilo la kuchinja pia limeashiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema fasalli li rabbika wanhar. Na hilo tukio la kuchinja linatakikana liwe baada ya salatul Eid, yani baada ya watu kutoka katika Eid, kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha, anasema man dhabaha qabla sala, atakayechinja kabla ya swala, fa innama yadhbahu li nafsi, hakika huyo anachinja kwa ajili ya nafsi yake. Wa man dhabaha ba'da sala, na yote yule atakayechinja baada ya swala, faqad tamma nusukuhu, basi huyo atakuwa ametimiza. Wa asaba sunnatal muslimin, na atakuwa amepatia katika sunna ya Waislamu. Kwa hivyo ni sunna kwa kila Muislamu ambaye anayo nafasi ya kuweza kuchinja katika siku kama hiyo, ni vizuri akachinja. Na ndani mwa kuchinja kuna hikma mbalimbali, na hii kuchinja ni sunnatun muakkada, ni sunna ambayo imekokotezwa, lakini ndani mwake kuna kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika hikma, miongoni mwa hikma za kuchinja ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukrun lillahi, shukrullahi ta'ala ala ni'matil hayat, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema ya uhai. Lakini pia miongoni mwa hikma zake ni ihya'u sunnati Ibrahim, ni kuhuisha sunna ya Nabii Allahi Ibrahim na mwanaye Ismail. Kama tunavyofahamu kisa maarufu sana cha Nabii Allah Ibrahim na mtoto wake Ismail, ambao wao ndio walianzisha jambo hili. Na kwa kufahamu Nabii Allah Ibrahim ni katika mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kizazi chake kimetokana na kina Ibrahim na Ismail kama tunavyosoma katika sira. Kwa hiyo kunayo haja ya kuhuisha sunna ya Nabii Allah Ibrahim, ambacho ni kisa tumesema maarufu cha Nabii Allah Ibrahim na mwanaye.
Ambao Nabii Allah Ibrahim alipewa mtihani na Allah Subhanahu wa Ta'ala na hatimaye alifaulu mtihani huo. Kwa na sisi kama tunayo nafasi na wasaa, tutajikuta tupo katika mtihani, japo sisi hatujaamrishwa moja kwa moja kama alivyoamrishwa Nabii Allah Ibrahim. Lakini kama unayo nafasi na unao wasaa, ni vizuri ukafanya kama alivyofanya Nabii Allah Ibrahim. Sasa mtihani mkubwa uliokuwa kwa Nabii Allah Ibrahim, yeye aliamrishwa amchinje mwanaye. Lakini wewe na mimi tunaamrishwa tuchinje vichinjo kama mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia, ambao ni wanyama pengine tunao, tunafuga na tunawauza, lakini pia kama hatunao basi tunaweza kuwanunua na tukaweza kutekeleza sunna kama hiyo. Chukua mfano na chukua sura ya Nabii Allah Ibrahim alivyopewa mtihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumchinja mtoto wake, tena mtoto wake ambaye alikuwa akimpenda sana. Na Nabii Allah Ibrahim alikuwa akimpenda mtoto wake Ismail jiddan, lakini lilipokuja saala la mapenzi yake yeye, yani ya nafsi yake juu ya mtoto wake, na amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Allah Ibrahim alichagua kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani asiyefahamu mapenzi ya mtoto kwa mzazi? Na nani asiyefahamu mapenzi ya mzazi kwa mwanaye? Na ikizingatiwa Nabii Allah Ismail alitafutwa kwa muda mrefu. Nabii Allah Ibrahim alimpata pengine akiwa na umri mkubwa, ndio anampata mtoto wake Nabii Allah Ismail. Lakini pia inakuja amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala achinjwe, na hilo Nabii Allah Ibrahim alikuwa akiliona katika usingizi. Amelala katika usingizi, anamuona anaona kwamba anamchinja mtoto wake Nabii Allah Ismail. Na kama tunavyofahamu ndoto za mitume ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim licha ya kuwa alikuwa akiona katika usingizi, ni kwamba alikuwa akishushiwa wahi na akawa hana budi kuweza kutekeleza kile alichoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Ibrahim, angalia alivyoamua kukitekeleza kile alichoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtoto alipofikishiwa zile habari na baba yake, mtoto alisema nini? Lakini tufahamu Nabii Allah Ibrahim wakati akiwa na mtoto wake anataka kuanza pengine kumwambia mtoto wake baada ya kuona kile alichokiona katika usingizi, baadhi ya watu na pengine waswasa wa sheitani, na sheitani pia alikuwa akimshawishi Nabii Allah Ibrahim pengine asiweze kutekeleza kile alichoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hoja mbalimbali. Vipi unataka kumchinja mtoto wako ile hali umeota tu katika usingizi? Umeona katika usingizi jambo hili peke yake linakupelekea kwenda kumchinja mtoto wako, mtoto wako tena pengine wa pekee, mtoto unayempenda. Mtizamo Nabii Allah Ismail alipofikishiwa, baba yake anamwambia mtoto wake, inni ara fil manami anni adhbahuka, hakika mimi naona katika usingizi ya kwamba ninakuchinja. Nabii Allah Ismail naye alikuwa na fikra gani? Wakati baadhi wanamshawishi na pengine sheitani anamshawishi Nabii Allah Ismail juu ya kitendo hicho, Nabii Allah Ismail akamwambia, ya abati fa'al ma tu'mar, ewe baba fanya kile ulichoamrishwa na Mola wako, satajiduni insha Allahu minas sabirin, na utanikuta mimi ni katika wale wenye kusubiri. Hivi ndivyo ilivyokuwa Nabii Allah Ismail na baba yake, na kweli baba yake aliamua kutekeleza kile alichokiona katika usingizi.
Kwa hivyo na sisi tukifanya tendo la kuchinja tutakuwa tunahuisha sunna hii ya Nabii Allah Ismail na baba yake Ibrahim. Kwa hiyo baba yake akaazimia kuweza kumchinja mtoto wake, na tayari akamchukua mtoto wake kuelekea kwenda katika kumchinja. Akachukua pamoja na kisu akitaka kumchinja mtoto wake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipenda kitendo hichi alichokifanya Nabii Allah Ibrahim kwa mtoto wake, na alipenda kuona alivyotekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ilikuwa ni mtihani. Mwenyezi Mungu alitaka kumjua Nabii Allah Ibrahim yupo katika njia gani. Je, atatekeleza kile alichoamrishwa na Mola wake au atatekeleza kile anachokitamani katika nafsi yake? Kwa bahati nzuri Nabii Allah Ibrahim akafaulu na hakumchinja, bali Jibril, Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril na kondoo, akaamrishwa amchinje kondoo na amwache mtoto wake. Na kweli yule kondoo akachinjwa, na ikawa ni sababu na sisi pia kuamrishwa na ikusuniwa kufanya kitendo hicho cha kuchinja kondoo. Baadhi ya wanachuoni wanasema, wanachuoni wanatuelekeza kwamba kuchinja kondoo ni bora zaidi kuliko hata kuchinja mbuzi. Lakini kwa maelekezo zaidi ya kuchinja, unaweza ukachinja ng'ombe, unaweza ukachinja mbuzi, unaweza ukachinja ngamia, unaweza ukachinja kondoo mwenyewe ambayo ni bora zaidi. Lakini ngamia na ng'ombe yawezekana watu wakakusanyika, watu saba wakachanga pengine kama ni pesa, wakatafuta ng'ombe mmoja wakachinja na ikatosheleza kwa watu saba. Kadhalika ngamia vivyo hivyo, lakini mbuzi inamtosheleza mtu mmoja. Na kama tulivyoona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kichinjo hicho kinatakiwa kifanyike ama kitendo hicho cha kuchinja kifanyike baada ya salatul Eid. Na tuna fursa za kuchinja si siku ya Eid peke yake tu, bali kuna siku tatu baada ya Eid, kwa maana siku nne. Yaani siku ya Eid unaweza ukachinja, kesho yake baada ya Eid ukachinja, yani Eid pili ukachinja, pia Idi tatu ukachinja, Idi nne. Yani siku tatu baada ya Idi unaweza ukachinja. Kwa maana kama una watu wanne unaweza kuandaa mbuzi wanne. Kwa namna ipi? Kwa maana ukachinja leo mbuzi mmoja ambayo ni siku ya Eid, kesho tena ukachinja mbuzi mwingine pengine kwa ajili ya mke wako, ukachinja kesho kutwa kwa ajili pengine ya mtoto wako, tena kesho kutwa ukachinja kwa ajili ya mtoto wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na tuweze kuitekeleza hiyo sunna, lakini tufahamu tupo katika masiku matukufu. Kama si kesho kutwa, basi tutakuwa tumeingia katika masiku matukufu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wa jazakumullahu khaira ala husni istima'ikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.